Kuanzishwa kwa safari hii kwa shule hii kwetu sisi tumefarajika sana, kwa sababu tunaamini kwamba wanafunzi wetu wanakwenda kukipata kile ambacho kila mtu anatamani awe nacho. Sasa kikubwa tu ndugu wanafunzi, nadhani mambo mengi hapa mmeshaambiwa. Nimeambiwa nyinyi ni wanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha tatu, na wanafunzi ambao tunawategemea sana mwakani, mwaka 2025. Kwani nyinyi ni miongoni mwa wanafunzi ambao mnatarajiwa kufanya mitihani yenu ya taifa kwa mwaka 2025. Sasa safari hizi, ziara hizi za kimasomo maeneo tofauti, iwe ni maandalizi ya mitihani hiyo. Tunajua kuna vitu vingi ambavyo mtajifunza na mkivifanyia kazi mnaweza mkafanya vizuri katika masomo yenu. Tunaamini wanafunzi wa skuli hii tunakueleweni vizuri, na wanafunzi ambao mnapenda kusoma sana, wanafunzi ambao mnajituma, basi msituangushe. Msituangushe kwa hili na mupate mafanikio makubwa katika ziara hii. Nimeambiwa kuna wanafunzi kama 47 na walimu wao 10. Mimi niwaambie tu, niwaombee dua kwanza, Mungu ajalie safari hii twende salama, turudi salama na tupate kile ambacho tunachopata, kwamba safari moja kuanzisha safari nyingine. Shule hii ina wanafunzi zaidi ya
1447.
1447. Hawa ni wanafunzi wengi kabisa, lakini mmetoka wanafunzi nyinyi tu 47 mnawakilisha wanafunzi wenzenu. Sasa nyinyi ndiyo mtakaofanya kwamba hawa wanafunzi wengine nao si hawa skuli hii tu, hata wa skuli nyingine wapate fursa ama ruhusa ya kwenda ziara kama hizi, au nyinyi ndio mtakaosababisha wanafunzi hao wasipate fursa ya kwenda hata hapo nje kwenye geti. Sasa nafasi hiyo nyinyi ndio mlokuwa nayo, uwezo huo nyinyi ndio mlokuwa na kufanya kwenu vizuri nyinyi katika safari hii, maana ndio mtasababisha na wengine wapate fursa ya kama hii. Tumeelewana? Lakini kufanya vibaya kwenu nyinyi kwenye ziara hii ndiyo mtakaosababisha kwamba na wengine wasipate fursa kama mliopewa nyinyi. Tunaamini kwamba ni wanafunzi wasikivu, mtachunga maadili yetu, mtakwenda kusimama vizuri kuhakikisha kwamba kile ambacho mlichokifuata ndicho mnachokitekeleza.
Na italeta maana zaidi endapo tutakapopata yale mazuri tukaja tukawafanyia kazi katika shule yetu, lakini pia tukatransform katika shule za wenzetu pia. Na hayo ndiyo yanayokuwa malengo mahususi. Wazazi wameamua kuwatoa watoto hawa kwa walimu, wametuamini. Wametuamini kwa namna ya kwamba watakwenda salama na watarudi salama. Kwa hiyo kwetu sisi walimu tuna jukumu kubwa la kulizingatia hili. Kama tunavyoondoka ndivyo ambavyo tunatarajia kurudi. Nilibahatika kuwa miongoni mwa safari hii na I was so anxiety, lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale sikuweza kuungana nanyi. Lakini mambo hayeshi. Nimekosa safari hii, tutajumuika safari zijazo. Mimi safari hizi nazipenda sana kwa sababu mbali tu ya kwamba tunakwenda kutembea, lakini mimi binafsi yangu najifunza zaidi na zaidi, hasa kwenye area ya kitaaluma. Tunapata kuona wenzetu wanafanya nini kwenye taaluma na sisi tunapata kuja kuiga. Wigo mzuri sio mbaya, na ndo ninasisitiza na sisi tutapokwenda huko tukajifunze zaidi ili tuje tulete mabadiliko katika shule zetu. Baada ya kusema hayo, ni wanasihi sasa ndugu wanafunzi, tunaondoka hapa tukiwa salama, tuna imani na tunatamani tukaendeleze heshima na nidhamu ambazo tuko nazo. Hatutapendezwa sana kuja kusikia tofauti. Hatutopendezwa sana kuja kusikia hadithi ambazo sio matarajio yetu. Walimu wetu hawa wametulea katika maadili na misingi. Kwa hiyo tukawe wasikivu, tusende tukawa washamba wa miji ya watu, tusende tukawa washamba wa vitu vya watu. Tuende na ustaarabu wetu Na desturi zetu na hulka zetu. Tukasikize mafahamisho yote ambayo walimu wetu wanatuelekeza, na ndio maana tunakwenda na walimu. Kuna maeneo mnaweza mkaja mkaona mnafanya mko sahihi, kumbe hamko sahihi. Kwa hiyo kuwepo kwa mwalimu maana yake yeye ana uono, ana scope kubwa, anao uwezo sasa wa kukukosoeni kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo msije mkenda mkatia aibu. Na mwisho katika safari hii tunakuwa na ripoti. Tunatamani sana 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 tuje basi tuwasilishiwe hiyo ripoti ambayo sisi itatupa picha halisi ya kipi ambacho mmekutana nacho na kipi ambacho mmejifunza, ili kusudi sasa na sisi kwa sehemu yetu tuweze kutilia mkazo pale ambapo tunaona inafaa. Sikutakiwa kutoa hotuba. Tunawatakia kila la heri, mwende salama, murudi salama. Allah yunasi, amin inshallah. Karibu afisa elimu.
Lengo kubwa la safari hii kwanza ni kujifunza, lakini la pili kukuza utalii wa ndani, na la tatu kukuza muungano wa nchi yetu. Safari yetu hii tutatembea mikoa mikuu miwili, tutatembea Morogoro alafu tutaenda bungeni. Katika Morogoro tutaenda kutembea katika eneo la Mikumi, tutatembea katika vilima vya Uluguru, tutatembea katika viwanda vya nyama pamoja na kiwanda cha sukari. Kwa hiyo Mungu akitujalia na uzima, safari yetu itakuwa vizuri, salama salmini. Na safari hii imejumuisha wanafunzi 50 pamoja na walimu 10. Safari hii itakuwa muda wa wiki moja. Tunaondoka leo Jumanne tarehe 24 na inshallah tarehe mosi mwezi wa 10 Jumanne inayofuata safari hii tutakuwa tunarudi kwa wanafunzi.
Kwa kama wazazi tuseme tunafarajika sana kwamba skuli imeanza vizuri, na bahati nzuri skuli imekuwa inatushirikisha katika mambo mengi sana, katika mikutano ya maamuzi, lakini hata katika mikutano ya kamati zile za skuli, mara kwa mara tunakuja kama wazazi kusikiliza kinachoendelea. Lakini katika jambo hili la ziara ni jambo moja kubwa sana. Tunafahamu, hata sisi wazazi tunafahamu kwamba njia moja ya kusoma ni ile ya kutembea. Wazazi hao tayari wamepewa nasaha mbalimbali kutoka kwa afisa elimu mkoa, lakini kutoka kwa mwalimu mkuu wa skuli hii ya Tumekuja. Kwa hiyo tunafahamu kwamba nasaha zile walizopewa, lakini hata nasaha tulizopewa sisi wazazi majumbani mwetu, wanafunzi hao watazifuata na kufanikisha ile ziara lengo lake. Kwa hiyo tuseme skuli inafanya mambo mazuri sana, na tunaomba Mungu aijalie kutupa nguvu wazazi, lakini wanafunzi wetu hawa waendelee kusikiliza wazazi wao na wanafunzi katika masomo yao. Na tunaamini na safari hii itakuwa ina matunda mazuri sana katika kujifunza, lakini kubadilishana mawazo na wanafunzi wenzetu wale au wanafunzi wazao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Morogoro na mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba ziara kama hizi ziige skuli nyingine za Zanzibar katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu hawa wanajifunza mengi, sio yale tu ya darasani, lakini hata ya kujifunza yale katika ziara mbalimbali kama hizi.
Kikubwa tunachokishukuru kwamba walimu kubuni kitu kama hichi si kitu kidogo, kwa kuandaa na kuwajenga wanafunzi katika suala zima la ziara. Na kama tunavyoelewa, kutoka ama kutembea ni jumla ya kusoma. Kwa hiyo ni wanafunzi watajifunza vitu vingi ambavyo vitawasaidia kwa baadaye na vitawajenga katika uongozi na mambo yote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwasifu na kuwashukuru sana uongozi na wizara nzima kwa ujumla kwa kuandaa hiki kitu na kwa kizuri inshallah. Na tunaomba skuli nyingine ziige, kuiga kitu kizuri sio kijambo baya.